Sasa msijiulize kwa nini bado tuko nyuma sana kwenye mambo ya dini. Kwa nini hali yetu ni mbaya kidini kwa mtu mmoja mmoja na kwenye jamii zetu? Kwa nini watu wako mbali na dini? Ikiwa tunafanya da'wa ya kuwarudisha watu katika dini ya haki, tuzingatie kipengele hiki. Ni kipengele muhimu sana. Ni lazima tufanye isti'ana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sisi kubadilika kwanza. Tuifanye taa hii na tuwabadilishe watu walio karibu yetu. Bali ni wajibu kuwabadilisha wale watu waliokuwa chini ya mamlaka yako, kama mke wako, kama watoto wako. Si jambo kwamba ukipenda. Na kuna watu wengi wanayakwepa majukumu yao wakiwatazama mashehe. Yako majukumu ya mashehe na kuna majukumu yako wewe. Umesikiliza mihadharati mingi tu na umeandika notes mbalimbali, notebook imejaa hiyo kwa dondoo, namna ulivyokuwa bingwa kuhudhuria mihadharati, mihadhara ya nje na ya ndani, ya usiku na mchana, durus, watembea na majitabu barabarani huko, ukiwahi madarasa ya huku na kule, dauratu, umehudhuria semina mbalimbali za kidini, umeyasikia mengi. Sasa haitoshi kwamba ni wajibu wako kuchukua ujumbe ule kupelekea jamaa zako kwa wabadilishe. Bado tu wamlaumu shekhe na ustadhi na mwalimu. Kwa hivyo mkeo aswali, mkeo hataki kuswali. Kwa hivyo wataka shekhe ndio aje amlazimishe mkeo kuswali. Mkeo hataki hijab. Ni jukumu la nani hilo? Ushajua uwajibu wa hijab. Na kwa mwanamke wa Kiislamu ni lazima awe mutahajiba, wajibun alaiha. Ni jambo la wajibu wala si khiari. Hakuna suala la kubembelezana hapo. Ni sheria. Hataki. Sasa wataka shekhe ndio aje kumvika mkeo juba? La. Kadhalika watoto wako, ndugu zako na jamaa zako wa karibu, ni wajibu wako, usikwepe. Pana baadhi ya watu wanatumia lugha nyepesi kwa mambo ya wajibu juu yake. Ah, shekhe bwana, tatizo ahli yangu ni changamoto. Changamoto hizo vipi? Mambo ya kujistiri mbishi sana, mambo ya kuswali ana tabu, anatatiza. Yani shekhe, tuna mitihani, tuna mitihani. Ni miaka ya katika hiyo lugha, tuna mitihani, changamoto, wajua wake zetu. Miaka ya katika, tangu umeijua sunna ukiwa kijana una nywele nyeusi mpaka leo una mvi, maneno yako ni hayo hayo tu. Tangu ukiwa barobaro wa miaka 20, 25 umeoa, mke wako hataki dini, mpaka unakwenda 40, 50, maneno yako ni hayo hayo. Sasa nani akubadilishie mkeo? Nani awabadilishie watoto wako? Ah, mitoto hii bwana, mitihani. Umechukua hatua gani? Hatusemi kwamba watu wote ambao watoto wao au wake zao wako pembeni kwenye dini hawana juhudi, lakini haina maana kwamba juhudi zako zina mwisho. Ifike mahali unyanyue mikono usarende, hali ya kuwa una nguvu na una akili yako timamu na wako chini yako, si sawa. Kweli vijana wako hawataki dini, hawataki kuswali, hawataki ibada, lakini wewe umetulia tuli, huonyeshi ile nafasi kwamba wewe ni baba. Inakuwaje sasa unawapita vijana wamekaa kwenye varanda pale, unakwenda msikitini unawaacha kwenye TV? Inakuwaje? Na una mamlaka ya kuzima na kusema watu wote msikitini, shauri yao. Sasa mwingine akiingia vichochoroni, mkwenda kenda akienda vijiweni, lakini wewe umetoa amri ya msikitini. Si wako chini yako hawa, wanakula dona lako hawa, mbona huonyeshi juhudi? Haya ndio tunayozungumza. Kwa hakika tumezembea sana majukumu yetu. Katika hili ziko baadhi ya dhana potofu lazima tuziweke sawa. Maana tukisoma adilla hizi kwenye kitabu na sunna na aqwalu salaf, Lazima tuzishushe katika uhalisia wa maisha yetu, na hiyo ndiyo dawa na ndiyo nafasi ya membari hizi.